Tuzungumzie kuhusu umuhimu wa makongamano na hususan haya makongamano ya nje. Sawa, anaweza kusema ni muhimu sana kwa sababu kwanza inasaidia kuzidi kukisambaza Kiswahili. Kwa hiyo unapokwenda nje watu wengi wanajua kwamba kuna lugha kama ile, na pia watu wanakuja pamoja, kwa hiyo mikakati inaendelea kukikuza Kiswahili zaidi. Lakini pia unawavutia na wageni zaidi. Sawa, kwa sababu kwa Tanzania tunasema walau watu wanafahamu Kiswahili, lakini huko nje watu hawakifahamu. Lakini tunapokwenda tunazidi kukipeleka na kukisambaza. Kwa hiyo hilo jambo namba moja, lakini jambo namba mbili ni mahusiano baina ya watu. Unapata fursa kukutana na watu tofauti tofauti, kwa hiyo unatengeneza wanaita connection, eh? Kwa hiyo unaweza kufahamiana na watu. Nakumbuka kuna kipindi nilihudhuria kongamano, nikutana na mtu akanipa fursa kupitia makongamano. Kwa hiyo tunajuana, tunaongeza wigo na tunaweza kuwasiliana na watu mbalimbali. Lakini jambo jingine kwa wanataaluma, wanapokwenda katika makongamano wanapata nafasi ya kuwasilisha zile makala zao, lakini unapata nafasi ya kuweza kutoa mawazo yako, lakini pia unapewa mchango. Sawa. Ukikaa sehemu moja ukajiandikia, unaweza kuandika vitu vingine ni tofauti kidogo, lakini ukienda kule wanaweza kuambia haya mawazo pengine ni mazuri zaidi, au ukiongeza jambo hili linapendeza zaidi. Kwa hiyo nafikiri makongamano ni muhimu sana kwa Kiswahili, lakini hata kwa sisi ambao tunakwenda kuhudhuria hayo makongamano.